Moja kati ya story ambayo sijataka ikupite kwa siku hii ya leo ni kuhusiana na rapa kutokea nchini Marekani anayejulikana kwa jina la Lil Durk. Kama tunavyotambua ni kwamba rapa huyu anakabiliwa na kesi ya mauaji aliyowahi kuifanya mnamo mwaka 2022 huko mjini Los Angeles. Sasa kesi hii ya mauaji ambayo ni ya binamu wa rapa Quando Rondo ambaye binamu huyo anatambulika kwa jina la Lil Pump. Sasa inavyosemekana ni kwamba rapa huyo kutokea nchini Marekani anayetambulika kwa jina la Lil Durk aliwahi kuwatumia washikaji zake watano kwa ajili ya kwenda kumuua Quando Rondo kwa shambulio la risasi, lakini badala yake aliyeuawa ni binamu yake na Quando Rondo ambaye anafahamika kwa jina la Lil Pump. Sasa mara baada ya tukio hilo, rapa huyo kutokea nchini Marekani Lil Durk aliweza kuchukuliwa hatua za kisheria kuhusiana na kesi hiyo ambayo inamkabili ya mauaji ambayo aliyafanya kupitia marafiki zake watano ambao aliwatuma kwenda kufanya mauaji hayo. Sasa taarifa mpya ni kwamba rapa huyo Lil Durk ameripotiwa kukanusha mashtaka yote yanayomkabili, mashtaka yake ya mauaji, lakini pia kulipia. Ataendelea kubaki rumande hadi itakapofika Disemba 12, 2024 au sio bana. Sasa kesi ambayo inamkabili tangu mnamo mwaka 2022 hadi hivi sasa ni takribani kama miaka mitatu hivi, au sio bana. Sasa jina langu ni Yasinta Daniel. Usisite kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram, lakini pia YouTube channel yetu ya Kiswahili TV. Kucomment, kushare, kulike na kusubscribe ili uweze kupata taarifa nzuri, taarifa moto moto kama hizi. Ni wewe basi kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification zote pale ambapo tunakuwa tunatupia info zote humo, au sio bana?